Taarifa hiyo. Tukizidi kukutaarifu ni kuwa Rais William Ruto sasa amewataka Wakenya kutoyumbishwa na wanaoeneza propaganda, haswa wale wanaotaka serikali yake kufeli. Rais alisema ajenda ya maendeleo ya nchi haitayumbishwa na watu wachache, huku akibaini kuwa wako tayari kubadilisha uchumi na kuhakikisha kuwa Kenya imeendelea kama nchi zingine duniani. Rais Ruto aliyasema hayo alipohudhuria ibada katika kanisa la Soul Harvest mjini Taveta, kaunti ya Taita Taveta, alikoandamana na viongozi wa ukanda wa Pwani. Mbunge wa Taveta John Bwire alionyesha imani kuwa mpango wa SHA utafaulu, kama vile mipango ya utoshelevu wa chakula na jeki kwa kilimo ambayo imepelekea bei ya chakula kupungua.
Not build this nation on falsehood, on fake news, on disinformation, on propaganda. You cannot hate your country so much to the extent that you want it to fail. A man on a mission. I don't have the luxury to retreat or to surrender. A great dream for Kenya and a big vision for our nation. And by God's grace, we are going to transform this nation. Already, there are signs of transformation in Kenya.
Haya yakijiri.